Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko katika shamba la Praxedece Magero hapa Busia County. Yeye ni mkulima shupavu kabisa, lakini pia yeye angetaka utaalamu
Hivyo tumekuja na wataalamu wetu ambao watatusaidia tuone kama huyu mkulima bora anaweza kuwa bora zaidi.
na pia anaweza kutufunza machache. Haya basi, twende tukutane naye.
Kutana na Praxedece na mume wake Afisa Magero. Wana wasichana watatu, lakini ni mmoja tu aliyepo nyumbani. Shamba lao liko karibu na mji wa mpakani wa Busia. Ni mahali penye shughuli nyingi na pia ndivyo ilivyo shamba lake. Kwenye ekari 15 analima ulezi au wimbi, mtama, mhogo na mahindi, kuku wa kienyeji, mabata, kanga na bata bukini. Muda tukamtembelee. Praxedece, habari yako?
Hey, karibu. Mzuri.
Tumekuja.
Jambo.
Karibu karibu.
Asante.
Sasa kila mtu anasema hapa wewe ni mkulima nambari moja.
Ndiyo, najaribu.
Unajaribu.
Ndivyo.
Wewe ni mkulima hodari kabisa.
Nalima.
Sawa sawa. Lakini je, unafikiri utaalamu umetosha ama ungetaka utaalamu zaidi?
Utaalamu hautoshi, tunaongeza maarifa kila siku.
Na sasa tuko na hao wataalamu tumekuja nao wanaokuongeza maarifa.
Wako wapi?
Tuende tukawatafute. Njoo, njoo, njoo.
Asante.
Haya. Praxedece anaweka bata bukini kwa ajili ya ulinzi na bata kwa ajili ya nyama na mayai. Mtaalamu wetu kutoka UNGA yuko hapa kuangalia bata. Andrew,
Yes, Naomi.
nimeona umeangalia bata.
Ndivyo.
Sasa ungetupendekeza ama ungependekeza atumie chakula gani?
Praxedece, napendekeza ukiwa unafuga bata, kuna chakula inaitwa Fugo Chick and Duck Mash. Hicho ni chakula cha kwanza ambacho vifaranga wa bata watakula, iwasaidie kujenga mwili na pia iwapatie kinga dhidi ya magonjwa. Ukishamaliza na Chick and Duck Mash, kuna chakula kingine kinaitwa Fugo Growers Mash. Hicho ni chakula ambacho kinasaidia kujenga mwili wa bata, kumtayarisha wakati wa kutaga mayai, atage mayai makubwa. Na wakati anapoanza kutaga mayai, unampatia chakula inaitwa Fugo Layers Complete Meal. Hiki chakula kiko na madini yote ndani. Hautahitaji kupeana chakula kingine. Itasaidia kuongeza mayai. Mayai yakitagwa itakuwa mayai yenye kuna shell kubwa. Shell strong na good egg yolk color. Uzuri wa Fugo, imewekwa madini ndani ambayo inasaidia kujenga hiyo shell iwe mzito, kwa hivyo hakuna mayai kupasuka kiurahisi.
Aha.
Nikianza kupeana hii chakula saa hii, bata zangu zitaanza kuongeza uzito haraka na nipate pesa haraka.
Kweli kabisa. Sababu hiki chakula ukianza nacho tangu siku ya kwanza ya kifaranga, bata atakuwa anakuwa haraka, anakuwa na mwili ulio na uzito. Kwa hivyo ukipeleka sokoni, ukiuza utauza bei ya juu, utapata mapato.
Waweke bata na kuku sehemu tofauti ili kuzuia magonjwa. Kuku na bata pia wanaweza kupigana. Hivyo waweke salama na ujiweke salama pia wewe. Kuku, bata na bata bukini wanaweza kubeba magonjwa kama salmonella. Baada ya kugusa ndege au chochote katika eneo wanaloishi, osha mikono yako. Ingawa haifanyi ndege kuugua, salmonella inaweza kufanya wewe na familia yako muugue sana kama ugonjwa utawapata nyinyi.
Praxedece ana timu inayotayarisha mihogo yake tayari kwa kuhifadhiwa. Mihogo inaoza kwa haraka. Hivyo tumewaomba Farm Concern watume mtaalamu wao kuhusu ukaushaji wa mhogo. Mhogo uliokaushwa unaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu ili uweze kuuzwa kwa bei ya juu au kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya familia wakati usiokuwa msimu wake.
Praxedece, umepatana na mtaalamu wa bata, mawaidha tele.
Yes. Ndivyo. Ndio, tumeanza kuonyesha kubadilika.
Kwa hivyo utapata faida kutoka kwa bata wako, na pia tunataka upate faida kutoka kwa mihogo yako.
Ndio. Okay.
Ndio maana leo tumekuja na mtaalamu hapa.
Oh, karibu.
Asante.
Hatua ya kwanza, baada tu ya kuvuna, menya na osha kwa maji safi na toa sumu.
Na jambo la kwanza unapovuna mihogo ni kuileta nyumbani, kisha unachonga kuondoa yale maganda ili kusiwe na uchafu, alafu yanaingizwa kwa maji ili yakolee na uweze kutoa udongo wote ambao unabakia.
Kwa nini muhogo uoshwe?
Muhogo unastahili kuoshwa kwa sababu jambo la kwanza, maji yanatoa uchafu. Jambo la pili, maji pia ina uwezo wa kuyeyusha nguvu ya sumu ambayo inajulikana kwa kimombo kama cyanide ambaye inapatikana kwa mihogo kwa kawaida. Kwa hivyo maji inapunguza hiyo uwezo wake ili muhogo iwe mzuri ama iwe inaweza kukulika bila madhara yoyote.
Haya basi, tukiendelea kutoka hapa tunaenda kituo kigani?
Sasa tukitoka hapa tunaenda sehemu ya pili ambapo tunaona jinsi tutaweza kukatakata hii mihogo kutumia mitambo ambayo tunaita chipa.
Bila shaka nasikia mgurumo.
Naam.
Haya basi, twende tukajionee. Hatua ya pili, kata vipande vidogo vidogo. Nini kinachoendelea hapa?
Hapa Bwana Tony kuna mtambo wa kukatakata mihogo kwa vipande vidogo vidogo. Na hii mtambo ni mtambo ambao unaweza kufanya hiyo kazi kwa njia rahisi.
Kwa nini mhogo ukatakatwa kwa vipande vidogo vidogo?
Muhogo unakatwa kwa vipande vidogo vidogo ili iweze kukaa ama iweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu. Kwa kawaida mihogo baada ya masaa 24 huwa imeanza kuharibika. Kwa hivyo inapokatwa vipande vidogo vidogo kisha ikaanikwa kwa njia iliyo sawa, muhogo una uwezo wa kuhifadhiwa kwa muda wa zaidi ya mwaka mzima. Naam.
Sawa sawa. Haya basi, kutoka hapa tunaenda kituo kigani?
Asante. Sasa kutoka hapa tutaenda sehemu ya tatu ambayo tunaona jinsi muhogo unavyokaushwa.
Hatua ya tatu, kausha kabisa. Kuna umuhimu gani kukausha mhogo?
Muhogo unapokaushwa huwa una uwezo wa kukaa ama kuhifadhiwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kukausha muhogo wako.
Na kwa nini mkulima akatumia chandarua?
Tunawahimiza wakulima watumie chandarua ili waweze kuimarisha usafi katika wakati wa kutengeneza hii mihogo, kuwe na usafi.
Sasa tunawezaje kutambua mhogo uliokauka kabisa?
Muhogo uliokauka unaweza kutambulika kwa njia rahisi sana. Kwa mfano hapa nachukua na kuvunja. Nasikia hiyo sauti? Hiyo inaniashiria kwamba mhogo umekauka.
Kauka.
Ndivyo.
Na kwa mtazamo wako, rangi ina maana yote?
Rangi pia ina maana. Mhogo uliokauka huwa nyeupe. Mhogo ambaye bado haijakauka sio nyeupe sana. Naam. Tunahimiza wakulima waweze kuwa na uwezo ya kutumia vitu kama tandarua. Akiweza anaweza kutengeneza ile tunaita rack na aanike mihogo yake ili iweze kuwa safi.
Sawa sawa. Sasa hatua nyingine kutoka hapa ni wapi?
Asante. Naam, kutoka hapa Tony tunaenda kwenye gala.
Hatua ya nne, hifadhi kwenye gunia safi au mifuko ya PICS kuzuia wadudu.
Unapohifadhi mihogo wako vizuri, uko na nafasi ya kupenya kwenye soko. Kwa mfano siku ya leo hii Mama Praxedece akipata soko ambaye inahitaji muhogo ambaye umetengenezwa namna hii, atakuwa na nafasi nzuri ya kuja kuichukua na kuipeleka sokoni. Lakini kama hakuwa ameitunza vizuri, itakuwa ni sasa aanze akwende kule shambani, aanze zile hatua zote tumepitia mpaka hapa, na hiyo itachukua muda. Huenda ikawa soko haitakuwepo wakati atakuwa tayari.
Sasa mkulima akaeka mhogo wake hapo ukiwa hujakauka vizuri, matokeo itakuwa yapi?
Matokeo yanakuwa mabaya sana Bwana Tony, kwa sababu jambo la kwanza, mihogo inaweza ikaoza. Jambo la pili, kuna harufu fulani kumaanisha kwamba wadudu wameanza kuota kule ndani na kuharibu dhamana ya mihogo hiyo.
Mkulima atajikingaje na panya? Maanake ni waharibifu sana.
Kwanza tunaweza kutumia mitego za kawaida, nanunua mitego na kuyaweka. Njia rahisi ambayo wakulima wengi wanatumia ni kumfuga paka.
Mama uko na paka anawakamata panya.
Niko na paka sana.
Kuna mfuko mwingine ambao unaitwa Pittsburgh. Mfuko huu ni mfuko wa kisasa ambayo imetengenezwa kwa taaluma fulani.
Na unapoweka mazao yako kwenye huyo mfuko, mfuko huo una uwezo wa kuangamiza wadudu wote ambayo wako ndani, kwa sababu inajaribu kutoa hewa yote. Sasa wale wadudu ambao wako ndani wanaangamia kwa sababu ya upungufu wa hewa, na vyakula vitahifadhiwa kwa muda mrefu sana. Naam.
Haya basi, tunashukuru sana.
Naam.
Mama, nitakuona hapo baadaye tuzungumze kidogo. Sawa sawa. Haya, asante. Sasa tunajua kwamba udongo wa Praxedis unahitaji chembe chembe hai, lakini inaonekana kama kuna tatizo lingine. Wilson kutoka FAO amegundua safu ngumu ambayo inazuia mazao yake kukua vema.
Nimeiona matatizo kama mawili. Ya kwanza ni ile ugumu ya udongo ambayo inaonyesha mizizi haziendi mbali sana, na hii ni kama inchi 4 mpaka inchi 6, ama kwa sentimeta ni kama sentimeta 15 hadi kama 20. Hapa mbele nimeiona masalio ya mahindi ambayo ni mzuri sana kwa kutumia kufunika mchanga, kuweza kuongeza rutuba kwa shamba yako na pia iweze kuzuia umomonyoko ya udongo.
Na hasa vile maharagwe imeshafika hivyo, ukiweka si itafinya maharagwe.
Kwa wakati kama huu inaweza kuwa ngumu, lakini ile njia utafanya ni kukatakata hizi ziwe fupi, ziwe kidogo kidogo na kuziweka.
Nimeona.
Alafu ile tutafanya ni kuweza kukuonyesha mkulima ambaye ameweza kufanya hii kazi kwa muda mrefu.
Nimefurahi.
Haya basi, bwana mtaalamu, tupeleke kwa hiyo shamba tujionee.
Sawa sawa. Asante sana.
Haya. Hivyo tunaenda kumtembelea Crescent, mkulima wa kilimo hifadhi, kuona anavyofanya. Bwana Crescent, ulianza mtindo huu wa kilimo hifadhi cha ukulima lini?
Yes sir. Mwaka 2013 mwezi wa 7
Manufaa yake ni gani?
imeongeza idadi ya mazao ya chakula.
Tuzungumzie mavuno. Mavuno hapo awali kabla ya kuanza mtindo huu yalikuwa namna gani ukilinganisha na kwa sasa?
Yale yalikuwa mavuno duni sana, kwa sababu hii sehemu ya robo ekari nilikuwa napata tu kilo 10 peke yake ya mahindi. Kwa sasa ni kilo 220 ndio natoa kwa hii robo ekari.
Kwa hivyo unatabasamu kila wakati.
Kila wakati kuna raha kwa familia.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Wilson, kilimo hifadhi haswa ni nini?
Kilimo hifadhi ni njia ya kuongeza mazao, na wakati unazingatia hali ya mchanga na pia kuangalia rutuba yake na muundo wake. Na kufanya hivyo kuna njia tatu. Ya kwanza ni kutosumbua ama kutolima kila mahali ya shamba, lakini kuilima mahali ambayo mkulima ataweka mbegu. Hiyo pia ni kufunja pahali ya mchanga ambayo imekuwa ngumu sana. Ya pili ni kuwezesha kuacha mabaki ya mazao kwa shamba, yani mulch. Na hiyo inawezesha kuongeza rutuba ya kwanza. Ya pili kuhakikisha ya kwamba maji yale yako kwa mchanga haisipotei haraka. Ya tatu ni ile inaitwa crop rotation, ama kuzungusha ama kupanda mimea zingine baada ya kupanda moja. Na tunasema ya kwamba ni mzuri ukishapanda tuseme mahindi ama cereals, ni mzuri kupanda vitu kama maharagwe.
Sasa kwa kulinganisha shamba la mkulima wetu na shamba la Bwana Crescent, umeona tofauti gani?
Tumeona tofauti kubwa. Ya kwanza ni wakati tulienda kuangalia hiyo mchanga, ilikuwa na ile ungumu ya mchanga, ilikuwa ngumu sana. Ndio ukaona mimea ilikuwa ina changamoto sana. Ukiona kwa mchanga hizi kijiti ya kupima, utaiona kama inaingia na nyepesi sana. Na hii ni kuonyesha wakati mizizi zinaingia chini zinakuwa na nyepesi, ndio inapata rutuba kwa hali nzuri, na pia maji ikinyesha unaikuta itaenda kuteremka kwa hiyo basin na inakaa hapo. Pia kwa ile shamba tumetoka hazikuwa na masalio ya shamba, zimewekwa kando.
Na sasa kwa hii shamba unaiona imewekwa ya kutosha, na ambaye pia ukifungua tu hata hizi mulch utaikuta bado iko na maji maji, kuonyesha imekuwa ikizuia hiyo maji isipotee. Kwa hivyo hii shamba nakueleza itakuwa na rutuba na itakuwa na mazao mingi kuliko kwa ile shamba tumetoka.
Hardpan ni safu ngumu ya udongo ambayo mizizi ya mimea haiwezi kupenya. Hii inamaanisha haiwezi kupata virutubisho vyote kutoka kwenye udongo na inakauka haraka kwa sababu haiwezi kupata maji kutoka kwenye kina kirefu kwenye udongo. Hardpan inakuja kama unalima kipande cha shamba kila msimu na inaweza kuwa kina kifupi kama hautalima ndani sana. Haya yote yanamaanisha mavuno mabaya. Njia nzuri ya kujua kama una safu kavu kwenye udongo, hard pan, wewe chunguza tu mizizi ya mimea yako. Kama mizizi imepinda na kutawanyika kwa upande, hii inamaanisha mizizi iligonga lizuizi na una safu ngumu ama hard pan. Kama mizizi imenyooka na kwenda moja kwa moja hadi chini kwenye udongo, inamaanisha hakuna kizuizi au hard pan, na mimea yako inaweza kupata maji na virutubisho kutoka ndani ya udongo ili kukupa mazao bora kabisa. Kilimo hifadhi hukinga udongo na kuufanya uwe wenye afya. Baada ya kuvuna, acha mabaki ya mimea kama mabua ya mahindi kwenye shamba. Hili litakinga udongo kutokana na jua, upepo na wakati yanapooza yanaongeza rutuba hai kwenye udongo. Wakati wa kupanda, chimba mashimo pale tu unapotaka kupanda badala ya kulima eneo lote. Na kumbuka kutumia samadi. Badilisha mazao kila msimu kufanya udongo kuwa na afya na kuzuia magonjwa. Hii inamaanisha kwa muda mrefu unavyofanya kilimo hifadhi ndivyo uzalishaji mzuri utakavyokuwa kwenye udongo. Kwa hivyo tumeona jinsi ya kuhifadhi mimea yako ili upate bei mzuri kwenye soko.
Na kupata bei nzuri pia kwa bata wako.
Lakini kwenye shamba lake Praxedece ndio mtaalamu haswa.
Kweli kabisa, hivyo tukamuuliza tupatie mawaidha kidogo tu ya ukulima wake.
Ningependa kuambia wakulima wenzangu, hii kazi tunafanya kama kikundi. Wanachama akiwa na shida, hasa school fees au shida yote au magonjwa, tunampea kitu kama loni. Tunafanya hivi kujengana polepole mpaka tusonge wote pamoja.
Mawaidha mazuri kweli.
Baada ya mapumziko, tunapata zile taa za mwanga wa jua. Na tutakuwa tukipika vitu vyenye afya na ulezi au wimbi na mtama.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up. Tuko Busia na Praxedece.
Bado tunahitaji kuangalia taa za mwangaza wa jua.
Na kisha upishi wa vyakula vyenye virutubisho.
Lakini kwanza majibu ya udongo kutoka Soil Cares yamefika. Habari njema kwa Praxedece ni kwamba uchachu wa udongo wake ni mzuri, hivyo hahitaji chokaa au jivundimu. Lakini afya ya udongo ipo chini, hivyo anahitaji kuongeza samadi na mabaki ya mazao kama mabua ya mahindi yaliyokatakatwa kufanya udongo uwe na afya. Sasa anajua nini cha kufanya. Ni wakati sasa wa yeye kukutana na mtaalamu wa Naomi wa kutoka Delight.
Ani mtaalam kutoka Delight ambaye amekuja kuona jinsi Praxedece anaangaza nyumba yake.
Hii ndio boma yangu.
Hii ni nyumba smart sana. Okay. Na mwangaza unatumia nini hapa?
Natumia taa.
Ah, hii ya mafuta.
Ya mafuta.
Ah, na uko na taa ingine pia?
Yes.
Ah, okay. Sasa uko na taa tatu.
Niko na tatu, hii ni ya jikoni.
Sio ni bei ghali sana?
Sana, kwa sababu sasa utafanyaje na hiyo ndio hii.
Sasa mafuta unatumia ya pesa ngapi kwa kila siku?
Ni hiyo ni lita moja. Lita moja ni shilingi 100.
Ah, Kwa hizo taa tatu.
Kwa hizo taa tatu.
Kwa hivyo hiyo ni kama 3,000 kila mwezi.
Ndivyo.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Kama Praxedis ataacha kutumia mafuta ya taa, anaweza kuokoa shilingi 36,000 kila mwaka. Hii inatosha kununua mtamba au bata zaidi.
Niko na suluhisho ambayo ni Delight Solar Home System ambayo itaweza kuangaza nyumba yako na pia iko na manufaa kadhaa. Hii taa inatumia mwangaza wa sola. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza, ni kwamba mafuta hautawahi nunua mafuta tena. Tunakuja tuna connect kwa hii battery. So hii battery ndio itaweza kuwa inashikilia ile mwangaza na itaweza kukuangazia nyumba wakati wa usiku. Kwa hivyo vile unafanya hii sasa, kuna hii kidude ambayo imeonyesha alama ya jua, unaweka hapo, ndio sasa inakuonyesha ambayo ina charge. So hii ikiwa kwa paa la nyumba kama kwenye mwangaza, utaweza kuona hii battery inasonga. Kuna mashimo 4 ambayo unaweza kuweka hizi bulbs ndio ziweze kuangaza, na kila bulb unaona iko na switch yake tofauti. Unajua saa ingine ukibeba ile taa ya mafuta unazunguka nayo, unaweza hata teguka uanguke, na inaweza hata mwaga mafuta ichome nyumba. Lakini sasa ukiwa na hii pia inatumia solar kucharge.
Okay.
Na pia hii tu unabonyeza tu mara moja na inawaka, ukibonyeza tena inawaka. Iko bright kabisa.
Sasa nauliza, hii betri pia inaweza chaji simu?
Uko na simu yako?
Niko na simu.
Sawa, hebu tujaribu.
Hey, asante.
Sasa hii so unaingisha hapo.
Hey, hey, hey. Hii ni mzuri sana.
Ni mzuri.
Nakwambia mzee atapenda. Alipoteza simu ya maana ya shilingi 25,000 kwa shopping center tu alipopeleka kuchaji.
So mlikuwa mnacharge huko?
Wakaiba. Simu zetu sasa hazitaibwa tena.
Ni kweli.
Tutachajia kwa nyumba.
Pesa zake ataweza kurudisha.
Haraka sana. Unajua kwanza anatumia vile tumehesabu sasa amekuwa anatumia 3,000 kila mwezi. Sasa within 3 months atakuwa amerudisha pesa yake, na hii ujue sasa ni kifaa ya milele. Hakuna kutumia pesa tena kujazilia.
Itanisaidia.
Kuzilia sasa unaona unasema ile.
Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Sasa basi sasa tuweke taa, sio? Mfumo wa mwangaza wa jua wa nyumbani una taa tatu, kinasa miale ya jua na batri. Ni rahisi kuunganisha. Taa zina swichi ya ukutani na batri inaweza kuning'inizwa ndani ya nyumba na kuunganisha kwenye paneli ya sola ya juu ya paa la nyumba na waya. D20 huja na dhamana au waranti ya miaka 2, kutegemewa na kudumu. Pia ina fanusi ya kubebabeba na chaja ya simu. Turudi nyumbani kwa Praxedis. Tunajiandaa kumwonyesha jinsi ya kuandaa vitafunwa vya afya na vitamu. Ulezi au wimbi na mtama ni vizuri sana kwako. Vizuri sana, na kuna watu wawili wamekuja kutuambia jinsi gani. Teresa anahusika na kuhakikisha chakula kina ladha tamu. Eric anajua ni kizuri vipi kiafya.
Sasa mwendeleaji hapa?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Uniambie unapika nini?
Chapati ya mtama.
Chapati ya mtama.
Nilikwambia.
Hakikisha kwamba utaniletea baadaye. Sawa sawa.
Nitakuletea.
Kule kwa hema.
Haya basi nenda, nitakuletea.
Haya, fanya kazi naomba.
Eric, sasa tueleze mengi kuhusu mtama.
Hapa mtama na wimbi ni mimea ya muhimu sana kwa afya wale wanayoitumia. Mtama na wimbi inayo madini mengi ya calcium, iron, zinc na vitamin A pia kwenye sorghum iko nyingi. Haina gluten ambayo inadhuru watu wengine, na pia ina fiber nyingi ambayo inafanya sukari ambayo iko kwa hivyo vyakula ikawa inatolewa kwenye mwili polepole. Kwa hivyo ni nzuri kwa wale wanaugua ugonjwa wa sukari. Pia mtama ni nzuri kwa mama ambao ni wajawazito, wale wamejifungua, na watoto ambao wanakuwa, na wale wagonjwa pia wako na ugonjwa tofauti ambao wanaendelea kupata nafuu kwa sababu ya hayo madini na vyakula vingine muhimu ambavyo vinajenga mwili.
Ukilinganisha mtama na wimbi, na sasa ulinganishe na mhogo na unga ugali, ziko tofauti namna gani?
Unga wa mahindi. Unga wa mahindi na unga wa mtama, kitu kikubwa ambacho kilichomo ni starch ama carbohydrates nyingi. Lakini madini mengine kama calcium, iron na zinc ni nyingi zaidi kwenye mtama na wimbi kuliko kwenye mahindi na mihogo. Madini kama ya calcium, Iko karibu 300% juu kwenye wimbi kuliko kwenye mahindi. Kwa hivyo ni manufaa kubwa. Fiber ni nyingi kwenye mtama na wimbi kuliko kwenye mahindi.
Mkulima mtama anapata pesa?
Mtama na wimbi huwa na bei kuliko hata mahindi. Kwa mfano sasa hivi mkebe ule wa kilo 2 wa mtama unauzwa kwa shilingi 80. Mkebe huo huo wa wimbi unauzwa kwa zaidi ya shilingi 100. Mahindi saa hii mkebe huo huo ni shilingi karibu 45. Kwa hivyo locally tu hapa kwenye county bei tayari iko juu.
Kenya inaingiza mtama na ulezi au wimbi kwa wingi. Ni mazao inayohimili ukame na kukua haraka. Hivyo tunaweza kuotesha na kutosheleza mahitaji yetu. Na kama bei ni nzuri sana kuliko ya mahindi, tunaweza kupata pesa zaidi kama tutaikuza.
Na tukiangazia kwenye taifa nzima, kuna soko la mtama na wimbi ambalo nchi haiwezi kutosheleza sahihi. Kunayo pombe inatengenezwa kwenye mtama sasa. Kunao upungufu wa mbegu sahihi wa nafaka ya kutumia kutengeneza hiyo pombe. Kwa hivyo soko liko sahihi.
Ningependa nifunzwe kutengeneza hii vyakula vingine kutumia mtama.
Leo tutatengeneza chapati ya mtama.
Asante.
Kwa hivyo sasa tuonyeshe tuone vile unavyopika.
Twende kwa mtaalamu.
Haya. Changanya 3/4 ya kikombe cha wimbi au mtama na kikombe kimoja cha unga wa ngano. Ongeza maji na mafuta kidogo kwenye unga polepole, ukikanda unavyoendelea mpaka uwe na donge laini linalovutika. Gawa donge mara 8 na tengeneza kila kipande kama mpira. Tandaza madonge taratibu na yasukume. Kaanga chapati mpaka ziwe tayari. Weka siagi upande moja kama unataka.
Nimeona huwa nakaa na chakula bila kujua ni tamu. Kuanzia leo ni chapati ni msoga.
Hivyo tumekuwa na wakati wa shughuli nyingi sana hapa shambani mwa Praxedis.
Tumenenepesha bata wake na kujifunza jinsi ya kushughulikia mhogo baada ya kuvuna
Tunajua jinsi ya kufanya udongo kuwa na afya.
na namna ya kutufanya tuwe na afya kwa kupika na wimbi au mtama.
Na usisahau mfumo wa mwangaza wa kutumia mwanga wa jua. Kati ya yote, kazi nzuri ya siku.
Nimekuletea chapati ya sorghum mtama.
Sawa sawa. Sawa sawa, nimegojea sana.
Jaribu one. Si ni mzuri?
Ni tamu sana, tamu sana. Sasa nikuulize, umeonaje Shamba Shape Up ya leo?
Masomo ya Shamba Shape Up yamekuwa mazuri mazuri sana. Tutaendelea na tutainuka kabisa.
Sawa sawa. Wewe pia unaweza kusaidika kwa kuwasiliana nasi kwa kutuma ujumbe mfupi au kupiga simu katika kituo chetu cha huduma.
Wakulima, je, kuku wako wako na shida ya kuendesha? Najua jinsi unavyoweza kutatua hilo shida. Tazama, kuku wangu wako na afya. Nilijiunga na iShamba na ninapokea mawaidha ya bure ya kufanya kilimo kila wiki. Ukitaka kuwa kama mimi, tuma arafa na neno join kwa nambari 21606 na watakupigia simu.
Utaweza kutumia?
Nitatumia mara kwa mara.
Haya basi, kazi yetu hapa imemalizika. Tuonane shamba lingine. Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.